Sasa hivi askari wanapokamata hawakupi nafasi ya kutoa elimu, yaani hawakupi elimu kwamba umefanya hili kosa, umelifanya kwa utaratibu fulani. Taratibu zetu za jeshi la polisi hazituelekezi hivyo. Mtu yeyote anapokamatwa lazima ajulishwe kosa lake, ndio utaratibu na ndio sheria inavyosema. Lakini ninachotaka kusema, na nataka hili niwe wazi kabisa, kuna baadhi ya madereva ambao wanaona makosa ya usalama barabarani kama ni makosa madogo madogo ya kuchezea chezea tu, wanafanya mzaa ambao unapelekea kutokea kwa ajali ambazo ndio zinasababisha vifo vya watu, watu wanajeruhiwa. Wewe ni dereva, umepata mafunzo ya udereva, unategemea tukupe elimu gani barabarani? Unategemea tukupe elimu gani barabarani? Sasa nasema hivi, kwa dereva anayetegemea akamatwa amefanya kosa tumpe elimu barabarani, hiyo hatutafanya. Kama unategemea kupata hiyo elimu barabarani, ni afadhali usiingie barabarani kuendesha gari. Acha gari lako nyumbani kule. Hiyo usitegemee, hatutafanya. Tutakuchukulia hatua pale pale utakapokuwa umefanya kosa. Tunataka kukabiliana na hizi ajali za barabarani. Hatuwezi kukubali watu waendelee kufa, watu waendelee kujeruhiwa eti kwa sababu ya madereva wanataka tuwafundishe barabarani. Hilo hatutafanya. Lakini ninachotaka kusema, hatutawaonea, hatutamuonea mtu. Kama utaonewa kwamba umechukuliwa hatua kwa kosa ambalo hukulifanya, hebu nione mara moja. Askari wetu tumeshawaelekeza, hatutambambikizia mtu kesi, na askari atakayefanya hivyo tutamchukulia hatua. Mimi naomba tu tupate ushirikiano wa pamoja, tuwe makini barabarani, tutii sheria, tena kwa utii wa sheria bila shuruti. Yule ambaye hatataka kutii sheria tutamshurutisha. Tufike mahara sasa tunapozungumza masuala ya msingi, masuala ya maisha ya watu, hebu tuache mchezo huu. Tuache mchezo wa kuchezeana chezeana hapa. Makosa ya barabarani ni sawasawa na makosa ya uhalifu wa aina yoyote ile. Hakuna sheria ambayo imeeleza, mimi sijawahi kusoma hiyo sheria, kwamba akikamatwa dereva amefanya kosa barabarani basi apewe elimu. Hiyo sijawahi kusoma mahala popote. Kwa hiyo tuwe makini, tuache mchezo na masuala ya usalama barabarani. Lingine limezungumzwa kuhusu bodaboda, kwamba tunajiandaa kufanya nini kuhusu bodaboda. Hebu kwanza tuanze kujua historia ya bodaboda. Hizi bodaboda zimewekwa kwa mujibu wa sheria. Zilianza kutumika kubeba abiria mwaka 2008. Lakini zilianza katika kipindi hicho hapakuwa na sheria yoyote iliyokuwa imewekwa pale kuziongoza ni namna gani zitakavyoweza kutoa huduma. Mwaka 2009 ndipo bunge likapitisha sheria ya namna gani hizi bodaboda zitaweza kusimamiwa. Mwaka 2010 ikatungwa sheria ya SUMATRA, sheria ambayo ndio inaelekeza hizi bodaboda zifanye kazi vipi, na ni sheria ambayo SUMATRA wamekasimu madaraka ya kuzisimamia hizi bodaboda kwa manispaa na halmashauri za miji. Kuna maafisa kule wafawidhi kule wa kusimamia masuala ya bodaboda. Sasa basi, katika utaratibu huo tumejikuta kwamba bodaboda hawa wameshindwa kusimamiwa kikamilifu. Ndio mnawaona wanapita taa nyekundu, wanabeba mishikaki, abiria zaidi ya mmoja, hawavai kofia ngumu, na hii imetuletea matatizo makubwa sana. Ajali zimeongezeka, watu wengi wamekufa, watu wengi wamejeruhiwa. Ukienda katika mahospitali kule ni tatizo. Kwa hiyo sasa zimechukuliwa hatua ambazo tunaamini kwamba zitatusaidia. Tutaanza kuwasajili hawa bodaboda katika vijiwe vyao. Tutawasajili pale, tutakuwa na register na picha zao, tutawaweza kuwatambua Watemeke ni wanani, Ilala ni nani na Kinondoni ni nani. Tutawapa mavazi maalum, tutahakikisha kwamba wana namba. Kwa hiyo tukiona namba fulani Tunajua huyu bodaboda ni wa eneo fulani. Kwa hiyo hata kama atapita taa nyekundu pale, tutampiga picha. Tukishampiga picha tutamfuatilia mpaka katika eneo ambalo anapatikana kule, ili kuhakikisha kwamba tunamchukulia hatua. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Ninachotaka kusema tu ni kwamba hawa bodaboda wamewekwa kwa mujibu wa sheria na serikali inawatambua na sisi tunatambua shughuli wanazozifanya kwamba ni za msingi, zinawezesha kupata kipato. Ila tunachotaka sasa watoe huduma kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa ili tuweze kuepuka ajali. La haya magari ya kubeba wanafunzi, nafikiri wote mtakumbuka tukio lililotokea kule Manyara katika kijiji cha Rotia ambapo gari la kubeba wanafunzi lilipata likatokea ajali mbaya. Mimi sipendi kurudia kwa sababu ni tukio ambalo kwa kweli lilitia simanzi sana. Bahati nzuri tulishiriki katika kwenda kufanya uchunguzi wa lile tukio na tumeweza kubaini tu mambo mengi, na katika hatua ya kwanza ambayo tulichukua ni kufanya ukaguzi wa magari yote ya kubeba wanafunzi nchini. Hilo zoezi halikufanyika Dar es Salaam tu, lilifanyika nchi nzima. Na katika zoezi hilo tumebaini tu kulikuwa na mapungufu mengine ambayo mengine ilibidi hayo magari yafanyiwe marekebisho, na yale ambayo yalionekana kwamba yana mapungufu basi yaweze kurekebishwa. Kwa sasa hivi hapa siwezi kukupa takwimu kwamba lakini baadaye ukizihitaji hizo takwimu tunazo. Tunazo kwa nchi nzima kwamba tulibaini nini, lakini kwa sasa hivi siwezi kukupa takwimu. Labda hilo swala pia la ni askari wangapi ambao walichukuliwa hatua katika utekelezaji wa mkakati katika awamu ya kwanza. Wapo wengi. Kama mtakumbuka kwamba mkoa wa Shinyanga kule, mkoa wa Tabora tulichukua hatua kule. Kuna zaidi ya askari 8 pale tuliwachukua hatua kwa kuzembea kusimamia, na mpaka ikapelekea ajali iliyohusisha Noah kule ikasababisha watu zaidi ya 19 kupoteza maisha na wawili kujeruhiwa. Sio kwamba wao ndio walisababisha ajali, lakini tunaamini kwamba kama wangekuwa makini wakati ile Noah inaingia pale kupakia wale abiria isingezidisha, basi hata kama ajali ingetokea basi kile kiwango kisingekuwa kikubwa. Hatukuishia tu pale kwa wale askari, tulikwenda mpaka kwa yule mkuu wa usalama barabarani wa eneo lile DTO, pia tulimchukua hatua. Hatukuishia pale, tulikwenda mpaka kwa mkuu wa usalama barabarani wa mkoa wa Tabora. Nafikiri mnakumbuka. Mbeya, maeneo ya Ruvuma, mikoa ya Ruvuma kule mlisikia pia katika ufuatiliaji na utekelezaji wa huu mkakati kuna askari ambao walibainika kwamba walikuwa wanafanya kazi bila kuzingatia maadili, tuliwachukulia hatua, mliona kupitia vyombo vya habari. Na sio hiyo tu, kuna zaidi ya askari 15 ambao pia walichukuliwa hatua, na hii ilikuwa ni katika kusimamia udhibiti wa mwendo kasi. Walikuwa wanadhibiti kwa kutumia mashine hizi tochi, speed radar hizi. Kwa hiyo ikaonekana kwamba kuna magari ambayo yalikuwa yanapita wakati mwingine hayakamatwi. Kwa hiyo tulichukua hatua kwa zaidi ya askari 15. Kwa hiyo kuna hatua mbalimbali tu ambazo tumekuwa tukizichukua katika kuhakikisha kwamba huu mkakati ambao umepitishwa na baraza unatekelezwa. Umeuliza pia makampuni ambayo tumeyafungia. Kuna zaidi ya makampuni 12 ya usafirishaji hasa wa mabasi makubwa. Mtakumbuka tuliyafungia kwa kushirikiana na Sumatra. Nafikiri mna hilo pia mnaweza mkalikumbuka. Na vile vile kuna madereva 18. Madereva 18 kule katika mkoa wa Kagera, wao walikamatwa, walikuwa wameendesha mwendo zaidi ya kilomita 90 kwa saa, na tukawa tumekubaliana na ndio msimamo wetu kwamba dereva yeyote atakayekamatwa ameendesha gari la abiria zaidi ya kilomita 90 kwa saa halipi fine, huyo tunakamata, tunaweka mahabusu, tukiwa tunamwandalia utaratibu mzuri wa kumpeleka mahakamani. Sasa hawa baada ya kukamatwa hawa wakasema, Kosa tu la trafiki ndio mtupeleke mahakamani, kwa nini tusilipe faini? Wakaanza mgomo, lakini tuliwabana, sheria tulishika mkondo wake, tukawapeleka mahakamani na leseni zao tumezifungia. Mpaka sasa hivi hawana leseni. Tumewapa tu nafasi kwamba waanze mafunzo upya. Kwa hiyo tutakuwa wakali sana na utekelezaji wa huu mkakati. Kama alivyosema mwenyekiti hapa, tutaendelea kutoa elimu kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Tutafanya operation mabarabarani ambazo zitakuwa kali sana, na vile vile tutaendelea kusimamia sheria kwa nguvu zote ili tuweze kujenga uwajibikaji. Hiki ni kitu muhimu sana, na hili tutalijenga katika dhana ya utawala wa himaya. Kila mtu katika eneo lake ahakikishe kwamba anadhibiti makosa ya usalama barabarani, kwa sababu tukidhibiti makosa ya usalama barabarani moja kwa moja tunazuia ajali. Kuna uhusiano, utafiti tuliofanya kwamba unapodhibiti makosa ya usalama barabarani moja kwa moja ajali zinapungua. Unapowaacha madereva kufanya makosa barabarani, basi ujue moja kwa moja unakuwa unachangia kutokea kwa ajali. Kwa hiyo utii wa sheria bila shuruti tutausimamia pale, kuanzia ngazi ya familia pale wazungumze kuhusu ajali. Wanafunzi wanapokwenda mashuleni wazungumze ajali. Walimu mashuleni, mtu yeyote anapokuwa katika eneo la kazi azungumze hilo. Mabarabarani tuzungumze hilo. Tunataka masuala ya usalama barabarani yawe ni ajenda. Kila sehemu watu wanapokutana wazungumzie usalama barabarani. Tunaamini kabisa kwamba kwa hatua hizi tutakazozichukua tutafanikiwa kupunguza ajali za barabarani kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunaomba tu ushirikiano, tufate sheria. Asanteni sana.
Samani.
Usajili huo wa pikipiki utahusisha mkoa wa Dar.